Nyingine katika channel yetu ya Swahili Computer Learning Center, tukiendelea na somo letu la Microsoft PowerPoint. Katika somo la leo tutakwenda kuangalia vitu vikuu vitatu: inserting table, inserting slide number and creating video. Kuwa nami mwezeshaji wako Fadhil Mzava, lakini usiache kusubscribe, lakini pia vile vile kuweza kutufollow on Instagram at Swahili Computer Learning Center, lakini pia vile vile kwenye YouTube at Swahili Computer Learning Center. Tuwe pamoja. Na kama tunavyoweza kuona, hii ni slide yetu ambayo tumeweza kuitengeneza katika video iliyopita, ambapo tuliweza kuweka theme, lakini pia vile vile tuliweza kuweka animation katika presentation hii. Sasa twende tukaone namna ya kuweka slide number. Tunapozungumzia slide number hapa, tunazungumzia insert toolbar au tunakwenda kuitumia insert toolbar. Katika insert toolbar, moja kwa moja upande wa kulia hapa kwenye hii segment ambapo pameandikwa text, kuna eneo mahususi kabisa ambapo pameandikwa slide number. Tutaweza kuclick hapo na baada ya hapo tutakuja kwenye hii option hapa ya ku tick sehemu ya slide, na baada ya kuweza kutick sehemu ya slide, automatically upande wa kulia hapa kuna hii sehemu ya preview. Utaweza kuona hapa kuna alama nyeusi. Hii inamaanisha kwamba hii ndiyo position ambapo hiyo namba yetu itakwenda kutokea. Lakini vile vile kama unavyoona chini ya slide number kuna footer, ambapo hii footer ni maneno ambayo unaweza ukaandika yakakaa chini mwa hiyo slide yako. Kwa hiyo unaweza ukaandika hapo. Kwa kuwa hii haikuwa katika somo letu la leo, tutaweza kuiondoa. Lakini pia vile vile kuna date and time. Kama utaweza kutaka kuweka muda, basi moja kwa moja utaweza kutia tiki hapo, na baada ya hapo time itaonekana. Kwa kuwa sisi tulikuwa tunataka ni slide number, basi tutaweza kutick hapo kwenye slide number, na moja kwa moja kama unavyoona hapo tutakuja kwenye apply to all, na mwisho kabisa utaona namba zimeweza kutokea katika kila ukurasa wa Microsoft PowerPoint kama inavyoweza kuonekana hapo kwa uzuri kabisa. Baada ya kuona namna ya kuweka slide number, hebu twende tukaone namna ya kuweka table. Huu ukiwa ndio ukurasa wetu mpya au ikiwa ndio slide yetu mpya kabisa ambayo tunataka tuweze kuweka table, tutakwenda tena katika sehemu ya insert au toolbar ya insert. Tuta click hapo na baada hapo tutakwenda upande wa kushoto kidogo ambapo tutakutana na table. Namna ya kuweza kuweka table katika slide haina tofauti kubwa sana kama tulivyokuwa tukifanya katika Microsoft Word. Hivyo utaweza kuchagua idadi ya rows na column unazozitaka na uta click kwa maana sasa iweze kuonekana vizuri katika ukurasa wako au hii slide yako. Lakini pia unaweza kufanya modification baadhi kuongeza kutegemeana na mahitaji yako. Lakini pia vile vile naweza kusema ya kwamba hizi table muonekano wake huwa unategemea zaidi ile theme ambayo umeweza kuichagua kama tulivyofanya pale mwanzoni. Baada ya kuona vitu hivyo viwili ambao tumefanya kuweka slide number, lakini pia kuweza kuweka table katika slide, sasa tuwe tukamalizie kwa kuweka hii PowerPoint presentation yetu katika mtindo wa video. Hilo linafanyika kwa kuja katika sehemu hii ya file hapa, uta click file na baada ya hapo utakwenda kwenye save as. Baada ya save as utachagua location ambapo unataka kusave, na baada ya kuchagua hiyo location, basi hapo tutakwenda kuandika name, jina la file ambayo unataka tu lipe. Lakini baada ya hapo tutakuja kwenye save as type. Kwenye save as type hapa tutakuja kuweza kuchagua option nyinginezo, ambapo tutakuja kwenye MPEG G4 video ambayo hii hapa ndiyo mahususi kabisa katika video, na baada hapo utabonyeza save. Na hiyo ni namna mojawapo ya kuweza kusave video katika PowerPoint presentation katika mtindo wa video. Namna ya pili, utakuja kwenye file na baada ya hapo utaenda kwenye export. Baada ya kuexport uta click create video, na baada ya hapo utaweza kuchagua quality hapa, lakini pia unaweza ukachagua hapa kwamba ni kwa muda gani slide moja iweze kutumia kuonekana katika video husika.